Haleluya! Naomba tusimame kama ungependa tuombe haya maombi. Ninajua tunakuwa level hadi level. Sasa tuko level ya kikubwa ya kwamba hakuna siku naweza kuambiwa pepo mahaba toka, alitatoka kwa sababu hiyo ni roho imeingia kwenye moyo kuleta ushirika. Ni wangapi wameokoka mahali hapa? Ni wangapi usiku wanavamiwa, wakiamka walilala salama wanapata magonjwa? Si tupo? Ni kwa sababu kuna nini? Naomba jiulize, Yesu anaumwa? Yesu anapata magonjwa? Anasema jinsi tulivyo humu ndivyo alivyo, tunatakiwa tuwe kama yeye alivyo. Jiulize, kwa nini sisi tukilala asubuhi tuna magonjwa? Kwa sababu kile chumba cha ushirika kina mwingine. Inua mikono yako. Sema, Bwana Yesu, kwa sauti kubwa, naomba rehemu moyo wa ushirika wangu. Naomba rehemu moyo wa ushirika wangu. Naomba samehe moyo wa ushirika wangu. Naomba rehemu, inua mikono, moyo wa ushirika wangu. Tangu siku ya leo, pale ambapo adui anakaa kuniletea magonjwa, kuniletea mauti, kuniletea mikosi, kuniletea ajali, pale ambapo adui anakaa usiku ndani ya moyo wangu kunipiga kwa madhara yake, kwa mauti yake, kwa giza lake, kwa mapumbazo yake. Bwana Yesu, nimeinua mikono yangu mbele zako, naomba leo hii rehemu ushirika ambao nauona usiku, ushirika kama wanyoka, ushirika kama wa mtu, ushirika. Naomba leo hii rehemu chanzo cha ushirika huu, rehemu chanzo cha ushirika huu. Inua mikono yako, mwambie Bwana Yesu, rehemu chumba cha ushirika cha moyo, chumba cha moyo wa ushirika wangu, rehemu, rehemu. Fungua sauti, kila mtu, rehema, rehemu moyo wa ushirika wangu, moyo wa ushirika. Fungua sauti. Hapo ndiko adui anakoingia, anakuletea madhara kwenye mwili, anakuletea maumivu kwenye mwili. Mwambie, naomba rehemu moyo wa ushirika, kila mtu rehemu, samehe leo. Mwambie Bwana Yesu, rehemu moyo wa ushirika wangu. Lazima tuanze na rehema, lazima tuanze na rehema. Naomba kila mtu, naomba kila mtu, naomba kila mtu. Yes, yes, yes. Endelea, endelea, endelea. Mwambie, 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 mwambie. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Endelea, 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 endelea kujiachia, endelea kujiachia, endelea kujiachia, endelea kujiachia. Mwambie rehemu, rehemu moyo wa ushirika wangu, mwambie rehemu moyo wa ushirika wangu. Sante Yesu, sante Yesu, sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu, maana na rehemu moyo wa ushirika wako. Hebu inua mikono, mwambie rehemu moyo wa ushirika wangu. Kila mtu, kila mtu, kila mtu. Sante, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Endelea kujiachia, endelea kujiachia. Sante Yesu. Mwambie rehemu moyo wa ushirika wangu. Ehe, sante Yesu. Haleluya, amen. Tuingie kwenye nafasi ya pili. Tunamwalika Yesu huko, na akiingia yule aliyoko kule lazima atoke. Wakati mwingine kuna watu ambao usiku mkiwa mmelala, Ukiamka umechoka, wengine mkiwa mmelala unaelewa mambo ambayo yanafanyika kule. Wengine mkiwa mmelala kuna ushirika wa kulishwa vitu, unashangaa unapaliwa. Ukiwa umelala kuna ushirika ambao wa watu wazima ambao unaona unafanyiwa, lakini utakuta watu wengi madhara ya mauti, unashangaa una uvimbe, unashangaa una kile kingine, unashangaa una matatizo haya, unashindwa kuelewa nini kimetokea. Lakini naomba ujue, tutakapoenda kuomba maombi haya, ukitoka ushirika wa adui utasahau kuumwa, utasahau kuteswa na adui. Naomba tuombe. Sema Bwana Yesu kwa sauti, nakusihi fungua malango ya moyo wa ushirika wangu uingie. Naomba fungua malango ya moyo wa ushirika wangu uingie. Bwana Yesu, naomba fungua malango ya moyo wa ushirika wangu uingie. Hebu inua mikono, mwambie fungua malango ya moyo wa ushirika wangu uingie. Kila mtu amwambie namna hiyo. Mwambie naomba fungua. Mwambie unazo funguo za mauti na kuzimu. Fungua malango ya moyo wa ushirika wangu uingie. Sante. Mwambie uingie kwa roho wa ushindi wako na Mungu Baba. Fungua malango, fungua malango ya moyo wa ushirika wangu uingie. Sante Yesu. Sante Yesu. Kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, naomba jiachie kabisa. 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 Sante Yesu. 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 Endelea, endelea, endelea. Endelea. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Endelea. Sante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Endelea. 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 Asante Yesu. Sante Bwana. Sante Bwana. Sante Bwana. Amen. Nataka nitoe mfano mmoja. Naomba Rosi uje huku mbele. Rosi. Naomba tukae. Itakufundisha. Ikishirikiana naye akikaa siku ya kwanza, ya pili ujauzito unatoka. Tukaanza kuomba maombi ambayo ya Yesu mwenyewe kuingia kumfuatilia ile roho ambayo ilikuwa inakuja kwa sura ya mume wake kufanya uharibifu. Na ikishaingia ataumwa, unasema kama vile anataka kufa sasa. Yaani nimetoa mfano ili uelewe. Unaweza ukawa unaumwa, unashangaa ubavu, unashangaa wapi. Kuna roho inakuja kufanya ushirika na wewe, inakufunga ufahamu usiione. Kwa hiyo huyu mama tulipoomba tukaomba, akawa amesafiri kwenda kwao. Hata huko kwao ikamfuata. Kumbe haipo huku kwa Arusha tu. Ikamfuata. Akasema jana ilikuja. Tukaendelea na maombi tukiwa hapa. Tuliomba na kufunga naye kwa siku nafikiri ni kama wiki mbili. Roho ile ikamwachia. Akabeba ujauzito. Jamani, mnaelewa? Hiyo roho haifanyi madhara hayo tu, hata kwenye biashara Ikishirikiana na wewe ukienda kwenye biashara, biashara yako inakufa. Inategemea imenuizwa nini wakati inapoingia kwenye chumba cha ushirika. Kwa hiyo naomba tunapoomba haya maombi, fanyia bidii yako yote. Inaweza ikatumwa ukiingia madhara. Ushirika utakaofanya, fanya ushirika wa umaskini. Fanya ushirika huyo mtu adhulumiwe pesa. Naomba tuombe sana leo. Mungu akubariki. Yaani nimetoa mfano wake. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Ipo roho inashirikiana na wewe usiku. Ipo roho inashirikiana na wewe ndio inaleta madhara kwenye mwili wako. Ipo roho ambayo unaiona usiku imekuwa mke wako, kama we ni baba. Unaiona unashirikiana nayo. Ipo roho ambayo unaiona imekuwa mume. Unaona, mama mmoja alikuwa akifanya biashara ya madini. Anaona hiyo mauti inakuja kwa sura ya mume wake na mume wake alishafariki. Inashirikiana naye. Ikishashirikiana naye, madini yote hayauziki tena. Atachukua kama miezi 6 katika mateso yake. Kwa naomba hili limeleta madhara kwa vijana. Ukiona hiyo roho, kuolewa sahau, kuoa sahau. Kwa wamama, ukiona hiyo roho, kupata ujauzito sahau. Inaleta mavimbe ya ajabu, inaleta makansa. Kwa hiyo naomba uelewe ya kwamba Mungu wetu anaenda kuondoa ushirika wa shetani kwako. Naomba uamini na utarajie kitu kutoka kwa Bwana. Naomba inua mikono yako sasa. Sema, Bwana Yesu, naomba ingia ndani ya moyo wa ushirika wangu kwa roho wa ushindi wa ushirika wako. Bwana Yesu, naomba ingia ndani ya moyo wa ushirika wangu kwa roho wa ushindi wa ushirika wako na Mungu Baba. Bwana Yesu, paza sauti, ita tena. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba ingia ndani ya moyo wa ushirika wangu kwa roho wa ushindi wako wa ushirika. Bwana Yesu, naomba, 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 naomba. Haraka haraka, paza sauti. Naomba ingia ndani ya moyo wa ushirika wangu kwa roho wa ushindi wako wa ushirika. Kila mtu ang'ang'anie. Sante Yesu. Sante, ng'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ania. Ng'ang'ania, ng'ang'ania. Naomba ingia ndani ya moyo wa ushirika wangu. Sante Yesu. Sante Yesu. Kwa roho wa ushindi wa ushirika, kwa roho wa ushindi wa ushirika wako na Mungu Baba, naomba kila mtu ang'ang'anie. Ng'ang'ania, ng'ang'ania. Naomba ingia. Sante Yesu. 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 Naomba ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Utaona ushirika wa adui. Sante Yesu. Sante Yesu. Endelea. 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 Ni wakati wako wa kutoka. Ni wakati wa kutoka. Ni wakati wa kufunguliwa. Ushirika wa adui, mateso, mateso ya adui yanakuachia. Jiachie kabisa. Mwite Bwana Yesu. Mwambie ninaomba, mwambie fungua moyo wa ushirika wangu uingie kwa roho wa ushindi wa ushirika wako. Mwambie ingia Bwana, mwambie ingia leo, mwambie niokoe leo. Hebu inua mikono yako, mwambie niokoe leo, mwambie niokoe leo, mwambie ingia leo. Yes. Asante.
Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu,